Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yes, ebana, ni matumaini yangu mzima wa afya. Endelea kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia Gangana Infoz. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Na taarifa kubwa tulionayo hapa ni kuhusiana na Mpina aipongeza no reforms no election. Mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo leo ameipongeza kampeni ambayo inaendeshwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya no reforms no election, yani bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni kampeni ambayo imeanzishwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa taarifa kubwa ni kwamba mwanasiasa na mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema siasa za Tanzania zinapitia nyakati ngumu zenye mabadiliko ya mara kwa mara katika mifumo ya kisiasa kuanzia serikali ya awamu ya 4, ya 5 na ya 6. Mpina amesema ametambua hatua zinazochukuliwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia azimio lao la No Reforms No Election, akieleza kuwa msimamo huo umebadilisha mtazamo wa siasa nchini na kusaidia wananchi pamoja na jumuiya ya kimataifa kufahamu kasoro zilizopo katika mifumo ya kidemokrasia na utoaji wa haki. Aidha, Mpina amempongeza kwa namna ya kipekee mwanasiasa na makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aidha, Mpina amempongeza kwa namna ya kipekee mwanasiasa na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa uzalendo wake usioyumba wala kutetereka katika kusimamia kile ambacho anakiamini. Bana, maneno haya aliyazungumza leo akiwa na mkutano na waandishi wa habari ambapo ameonyesha kuvutiwa na kampeni ambayo inaendeshwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya No Reforms No Election, ambapo kwa upande wake anaamini kwamba kutoka serikali ya awamu ya 4, ya 5 na ya 6 kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuwepo na ile demokrasia ambayo inazungumzwa. Lakini pia akampongeza kwa namna ya kipekee mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo sasa hivi tunafahamu anakabiliwa na kesi ya uhaini ambayo inaendelea kumkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Lakini Mpina ameonekana kumuunga mkono Tundu Lissu na kuzungumza kwamba ni moja kati ya mwanasiasa nguli na ambaye ayumbishwi na kile ambacho anakiamini. Yani ni mtu ambaye akiamini kitu ayumbishwi na namna yote ile ambayo kama kuna aina ya kitu ambacho kinaelekea kumuyumbisha. Haya ni moja ya mambo ambayo yamezungumzwa na yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, ikimuhusu Luhaga Mpina ambaye alikuwa ni moja kati ya mwanachama kupitia chama cha Mapinduzi CCM, na tunafahamu pia alikuwa ni mbunge kupitia jimbo la Kisesa kabla ya kuhamia chama cha ACT Wazalendo, na ni moja kati ya tunasema transfer ambayo imekuwa na maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna ambao waliamini kutokana na jinsi ambavyo Mpina amekuwa akizungumzia serikali, yani ni mtu ambaye alikuwa akionekana ni mpinzani kupitia chama ambacho alikuwepo, nazungumzia chama cha Mapinduzi CCM. Sasa wengi waliamini kwamba kama ingetokea Mpina angetoka kupitia chama cha Mapinduzi, basi tungemuona kupitia chama kikuu cha upinzani, yani chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na akiendeleza zile sera ambazo zinafanywa, tofauti na jinsi ambavyo Mpina ameweza kuchukua hatua ya kuhamia chama cha ACT Wazalendo, ambapo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimkosoa vikali kutokana na uamuzi ambao ameufanya Luhaga Mpina. Bana, ni moja ya mambo ambayo yanaendelea kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu sasa hivi tuna muda mchache kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Katika anga la kisiasa mambo ni mengi, muda alafu ni mchache. Mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz, kupitia Instagram, YouTube, bila kusahau Facebook, ili upate kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia mitandao yetu ya kijamii.